Kocha wa Young Africans ndio huu tunamzungumzia kwamba pengine kuna kitu ambacho anaondoka watu wakiwa wanafahamu kwamba nilijua tu wataachana kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaenda mwenendo wao, jinsi ambavyo ulikuwa sikuona kama kuna muda mrefu wa kukaa pale. Na hizi ni mechi za ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo mabao 2-0, Yanga dhidi ya Mashujaa 3-2, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons 4-0, Yanga dhidi ya Dodoma Jiji mabao 4-0, Yanga dhidi ya Fountain Gate mabao 5-0 na Yanga dhidi ya Kagera Sugar 4-0. Kwa maana hiyo ameruhusu tu nyavu zake kuguswa mara mbili na Mashujaa ambao wamefunga magoli mawili dhidi ya Young Africans. Anaondoka na rekodi nzuri sana hata huko anapoenda akionyesha kwamba mimi nimeongoza Yanga kushinda michezo yote sita. Si mbaya. Si mbaya. Ni rekodi nzuri. Kuondoka huku kunaweza kuenda kuathiri timu kwa namna moja ama nyingine. Tunaona jinsi ambavyo ameondoka Miguel Gamondi. Baadhi walianza kusema kwamba Miguel Gamondi anaondoka wakati timu imeanza kujipanga tayari kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine kocha mpya anaingia na mbinu zake. Anakuja Sead Ramovic na kweli ligi ya mabingwa inakuwa ni kala moto kwake, anashindwa kulimeza. Anakuja kocha Miloud ambaye anakuja kuongoza sasa klabu ya Yanga kwenye michuano ambayo itaendelea, Yanga itaendelea kushiriki kwa maana kombe la CRDB kombe la shirikisho la CRDB, lakini pamoja na michuano mingine ikiwemo ligi kuu ya NBC. Kwa utaratibu wa kocha kuanza kutengeneza kikosi upya, unaona kocha anaingiza mbinu mpya ama itabidi awe mtulivu wakati timu inaanza kujitengeneza taratibu yenyewe kupitia yeye pia, ili aweze kuleta matumaini kwa Young Africans kupambana kwenye makombe haya yote mawili ili aweze kuyatetea.
Na okay, kwanza mwalimu anapokuwa amekwenda kwenye timu nyingine katikati ya msimu, ina maana ni msimu unaendelea, kulikuwa kuna mwingine ambaye alikuwa anafundisha na wale wachezaji walikuwa wanacheza kwa kutumia mbinu ambazo mwalimu yule amewaelekeza kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mwalimu yoyote yule anapokabidhiwa timu, cha kwanza anachokifanya ni kwamba anakuwa na plani mbili. Anakuwa na short term plan na long term plan. Hii short term plan hii inakuwa ni plani ya muda mfupi ambayo inalenga nini? Inalenga kupata matokeo. Kwa sababu yawezekana huyo ambaye aliondoka mwanzo hakuwa anapata matokeo. Kwa hiyo huyo anayekuja sasa hivi, hii short term plan ni ya timu kupata matokeo kwa namna yoyote ile. Sasa ni namna ipi ambayo itakuwa ni rahisi kwa kupata matokeo? Ni kuenda na mbinu ambazo walikuwa nazo wachezaji wanazitumia kwa michezo.
Hebu tuangalie
Ukiangalia nchi ambazo amefundisha, amefundisha hapo Algeria, amefundisha Morocco.
Algeria, Morocco, Bahrain,
Sasa yes, achana na hizi ambazo ziko Asia, hizi za Afrika.
hizi za Afrika. Okay.
Mara nyingi tunafahamu kwamba hizi timu ambazo zipo ukanda wa huko kaskazini huwa makocha hawanaga maisha ya kudumu kabisa.
Kaskazini.
Yaani ukitafuta makocha ambao wamedumu kwenye hizi timu kwa muda mrefu utakuta ni wachache sana. Mwangalie hata Fadlu Davids huyu hapa yupo Simba. Kadumu pale Raja Casablanca muda gani? Kwa hiyo hawa makocha ni kwa sababu pia ya aina ya mazingira ambayo yapo kule na pia na mahitaji ya hizi timu. Ujue wenzetu yawezekana ikawa huu ni ndio uhalisia. Ukiangalia kwenye uwekezaji kwa soka letu la Afrika, yawezekana nchi za kaskazini zikawa zimewekeza zaidi kwenye soka kuliko huu ukanda mwingine Sub-Sahara. Kwa hiyo hata ukishakuwa umewekeza hata mahitaji yako yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo yawezekana ukawa umemleta mwalimu alafu asivifikie vigezo ambavyo wewe unavihitaji kwa muda mfupi tu tayari atakuwa ameshaondoka. Kwangu ningeona kwenye wasifu wake amefundisha labda kwenye hizi Sub-Sahara countries zingine alafu nikaona ameondoshwa, basi ningekuwa na hofu. Lakini kwangu kumuona kocha ameenda Algeria kwenye timu yoyote kaka muda mfupi Morocco, kawaida.
Hapo Algeria ambapo alikuwa anafundisha, amefundisha USM Alger, lakini amefundisha JS Kabylie na CS Constantine. Hizi ni miongoni mwa timu kubwa Algeria. Hauwezi kuacha kuzitaja hizi timu tatu ambazo amezifundisha akiwa Algeria. Lakini timu hizi pia malengo yake mara nyingi sana ni kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kitu chepesi kiasi gani kwa kocha na Miloud ambaye anakuja wakati Yanga imeshaondoka kwenye michuano hii, pressure haipo sasa hivi kwenye ligi ya mabingwa, anaanza kupambana tu na ligi kuu ya NBC pamoja na michuano mingine kama kombe la shirikisho la CRDB. Ni kitu chepesi kiasi gani kutuliza pressure yake?
Yawezekana ikawa ni anakuja kwenye mazingira ambayo yakawa sahihi na rafiki kwake yeye kufanya kazi. Kwa sababu ukiangalia michuano ambayo Young Africans wamebaki nayo ni ligi pamoja na CRDB.